Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunawere chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele leo hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya, na hapa nazungumzia si wengine bali ni Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African wamekuwa ni moja kati ya timu ambao zinazidi kuweza kujiongezea thamani pamoja na kuweza kuongeza ubora wake maradufu na kuweza kusikika zikitajwa katika sehemu tofauti tofauti barani Afrika. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Young African ni wawakilishi pekee sasa hivi katika upande wa soka la kimataifa, zaidi wakiendelea kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Sasa hii yote unafahamu kwamba ni mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo uliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo kaweza kushuhudia Young African ikiweza kumgalagaza mtu mabao 2-0 dakika za kipindi cha pili cha mchezo huo. Sasa nimekuweza kuletea rekodi za klabu ya Young African ambazo zimeweza kuwastaajabisha hata shirikisho la soka barani Afrika kutokana na ubora ambao wamekuwa wakiweza kuonesha kikosi cha klabu ya Young African katika mashindano haya ya kombe la shirikisho msimu huu. Target ya kwanza ya klabu ya Young African, wenyewe walisema ya kwamba walipoingia kwenye kombe la shirikisho tu wakasema kwamba hawahitaji kuweza kufikia level ya kuishia robo finali, bali wanahitaji kuweza kufika finali. Hiyo inaonekana kabisa ilikuwa ni lengo lao na wazi kabisa limeanza kutimia. Sasa rekodi ya kwanza ambayo Young African katika mashindano haya ya kombe la shirikisho ameweza kuiweka ni timu pekee ambayo imekuwa sio timu ambayo ya kuweza kutabirika unapokuwa ukicheza nayo. Makocha wengi ambao wamekutana na klabu ya Young African wamekuwa wakisema kwamba moja kati ya silaha kubwa ambayo Young African wako nayo ni unapocheza nao kipindi cha kwanza wanaonekana ni watulivu, wanaonekana ni watu wa kuweza kusoma mchezo, wamekuwa ni wachezaji ambao hauwezi kuwatabiri namna ambavyo wanavyocheza. Wakirudi kipindi cha pili ndio wanageuka, wanakuwa ni simba wa mwituni, wakiweza kutafuta mawindo kwa hasira na chuki kubwa mno, kiasi kwamba utakapoweza kujichanganya tu utaweza kushuhudia ukiweza kupokea kichapo cha magoli mengi zaidi. Hii ilitokea hata kwa Rivers United kipindi cha kwanza kule kwao waliweza kushuhudia mambo yalikuwa kama vile hayaendi vile, lakini kipindi cha pili waliporudi tu wakashangaa wakina Fiston Mayele wakiweza kuingia kambani, na ndipo hata kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants waliweza kukutana na kitu kama hicho hicho na kuweza kustajabishwa nacho cha Yanga kuweza kuibuka kipindi cha pili. Ni kama wanapoingia vyumbani, kocha Nasreddine Nabi huwa anaambia kwamba vijana wangu, kuna jambo tunatakiwa tuweza kulifanya na linafanyika kweli kweli. Sasa Yanga huenda ikatajwa kama miongoni mwa vilabu bora kabisa kuwahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kutokana na ubora ambao wako nao kwa sasa. Ikumbukwe kwamba Young African ndio timu pekee kwenye upande wa Tanzania kuweza kucheza nusu fainali katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium katika kipindi hiki cha miaka ya hivi karibuni. Achana historia ambazo naletewa kwamba kuna timu fulani iliwahi kucheza kipindi hiko ambako hata kuwahi kuishuhudia, lakini kwenye nyakati kama hizi za miaka ya hii hivi karibuni na karne kama hii, Yanga ndio inakuwa timu ya kwanza kucheza nusu fainali kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Huku ikiweza kutumia VAR kuweza kuamua hatima ya mechi ambao wanakuwa wakiweza kucheza. Kwa hiyo Young African huenda ikatajwa katika vile vilabu bora barani Afrika hapo panapo majaliwa, vikiweza kutoka hizo ratiba zenyewe kamili ambazo zitakuwa zikiweza kujumuisha rekodi pamoja na magoli ambayo Yanga waliweza kuyafunga katika mashindano haya ya kimataifa. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi, endelee kupata taarifa kemkem.